With and have their day in court.
Na magavana wameunga mkono uamuzi wa kamati ya upatanishi kuhusu mgao wa fedha za kaunti ulioamua kaunti zipate shilingi bilioni 415. Mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana Fernandes Barasa amesema japo walipendekeza bilioni 533 huku seneti wakipendekeza shilingi bilioni 435. Anasema hata hivyo mgao wa sasa ni afadhali kuliko ule uliopendekezwa na bunge la kitaifa.
As governors, through my committee, we were pushing for 536 billion Kenya shillings. The Senate, through the Finance Committee, they had settled at 465. The proposed DORA as per the budget policy statement in the National Assembly was 405, way below our expectation, because these fellows, their objective is to frustrate counties so that they can turn around and say, look, these are not working. Because of the 465 and the 405, that was a stalemate that was declared, and the matter went to mediation. I want to announce today that at least there's some white smoke on the DORA 2025-2026, where the National Assembly committee members and the Senate mediation team have agreed on a middle ground of 415 billion Kenya shillings.
Na wakazi.